Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii itakuwa ni qaida yetu ya tano, la yaltafitu minkum ahad, mmoja wenu asigeuke nyuma. Maduat tunaofanya kazi ya da'wa, hii ni kazi ya manabii. Kazi hii ina mitihani, kazi hii inahitaji uwe na subra. Kazi hii ili upate uongozi kwenye kazi kama hii ni mpaka uvumilie na usubiri, na ndivyo walivyokuwa manabii. Ukitazama ulimwengu wa leo, kulia na kushoto, utaona maadui wameshamiri, maadui wameshikana, maadui wana nguvu, maadui wana pesa, na umoja wao umewasaidia wakaeneza ufisadi katika hii ardhi. Lakini wewe kama daia usirudi nyuma wala usizunguke nyuma. Wewe tazama mbele, wewe fanya da'wa, lingania, buni njia za kulingania watu, kuwa mbunifu wa kufanya kila unaloliona litafanisha da'wa na utafikia malengo, kisha natija mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir, wewe wala mimi hatuna nafasi ya kuweza kuwaongoza watu kwa nguvu. Hata hamu aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad kwa ammi yake, hakuna mtu aliyekuwa na hamu zaidi yake yeye, lakini Mwenyezi Mungu alimwambia innaka la tahdi man ahbabt walakinna Allaha yahdi man yasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona yote yaliyomzunguka, juhudi zinazofanywa na maadui wa aina yote, maadui wa nje, maadui wa ndani na wale ahlul kitab, wote zikichanganywa nguvu zao, hazikumfanya mtume wetu Muhammad ageuke nyuma au avunjike na moyo. Alikuwa anaendelea kwa sababu anajua hii dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu yoyote atakayevumilia na atakayekuwa na thabat, mwisho itakuwa nusra ni yake yeye. Mwenyezi Mungu aliposema wala aqiba lilmuttaqin, haimaanishi uone wewe ushindi duniani. Unaweza yale ulikuwa ukitarajia usiyaone, lakini kufa kwako Mungu yuko radhi na wewe, hiyo ni nusra. Mwenyezi Mungu atujalie ufahamu bora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika usiji.